Nyinyi jamaa wa Mount Kenya, nataka nisimame hapa nikiri kwamba ama nikubali enyewe mlikuwa mmetulemea 2022 sisi watu wa Azimio. Mlitushinda ujanja. Sasa mimi huwa sijiiti expert wa mlima. Ukitaka kuelewa hii mlima, wacha watu wa mlima wenyewe wakuambie vile mambo inaendanga huku, si ndio? Ndio unaona tunatembea na Gathoni, namuuliza na hapo wamesemaje? Anakupeleka na mtara pole pole. So tulikuwa tunazunguka huku tunajaribu kueleza sera. Baba anawaambia kama hamuna kazi katika nyumba hii, kila mwezi tutakuwa tunawapiga thao 6. Hey, mmenyamaza tu mnatuangalia. Tunakuja tunaeleza, tunasema mkitupea nafasi masomo itakuwa bure kuanzia chini mpaka juu. Hey, mmenyamaza tu bwana, mnatuangalia tu mnasema huyu Sifuna amalize aende. Tunasema tutawatibu bure, mnatuangalia tu. Nasema hey, baba na hapa kwani kunaenda aje? Haya, kumbe mlikuwa mmejamu, mlikuwa mshakasirika. Alafu ule jamaa tulikuwa tunapishana na yeye, yeye apigi story mingi, anakuja tu anasema hasla, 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 mwadhani agosho, hasla, na nyinyi nyote mko hapo nyuma. Sasa tumemwambia raundi hii, unajua you must learn from your past experiences, ndio? Mimi Sifuna, hakuna kuelezana sera, hakuna kuelezana ati anatuuliza tumwambie sisi mpango yetu ni gani. Anataka tukae hapo ati tumwambie tutajenga soko ngapi, hatusemi. Sisi tukienda tu ni one term. Vile alifanya hasla, sisi yetu ni gani? Yeye alikuwa anaimba hasla, sisi tunaimba nini? Bas, wanasema dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati wewe mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumeonyesha mahali pesa inatokanga. Hey, tuko na marafiki waki empower, tuna empower. Akiingia misa tuko na bishop. Mpaka ile siku ambayo tutaelewana, kwa sababu katiba yetu tayari inatuambia ni serikali gani ambayo Wakenya wanataka. Mtu hawezi kudanganya na mambo ya manifesto. Ukiangalia katiba ya Kenya inasema tunataka serikali ambayo kwanza kabisa inaheshimu haki za kibinadamu. Kama unaua watu, haijalishi ni nini ingine unafanya. Unatujengea barabara ndio tuingize maiti kwetu. Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs. So Haya. So sisi tunataka tujenge soko ukiwa hai, tujenge barabara ambayo watoto wako watatumia kwenda shule, sio kuleta mili yao baada ya kupigwa risasi na polisi. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe, kwa sababu hii safari ni ngumu. Wanasema vijana hatuwezi. Wanasema vijana hatuwezi. So ile kitu mimi nawaomba mtuombee tu ya kwamba pepo isije ikaingilia hapa katikati, kwa sababu majaribu ni mengi. Mimi Sifuna nataka niwahakikishie hakuna uoga tunakuanga naye.